Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Tarehe ni ya 16 mwezi wa 5 mwaka ni 2019. Mtazamaji wa MCL Digital, karibu sana. Kama kawaida tunakutana hapa kila asubuhi kwa ajili ya kupeana dondoo za habari ambazo zinapatikana kwenye magazeti yetu, na leo tunayo magazeti matatu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Kazi yangu ndio hiyo, kuchambua japo kwa ufupi, ili wewe uweze kwenda kununua magazeti haya na kujisomea habari hizi kwa upana kabisa. Mimi naitwa Exaudi Mtei na tuanze moja kwa moja na gazeti la Mwananchi. Ukurasa wake wa mbele leo ni kuhusu utenguzi wa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Katavi Amos Makalla. Wameandika Makalla utabiri umetimia, mambo matatu yaliyoonyesha amekalia kutikavu. Utasoma habari hiyo nzima kabisa kwa upana wake kwenye Mwananchi la leo. Habari nyingine, wabunge wachachamaa mazingira ya biashara, ni kutoka pale bungeni jana kwenye mjadala mzito wa bajeti ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Utasoma hiyo kwenye Mwananchi la leo, na habari nyingine nyingi kutoka Dodoma zipo kwenye gazeti lako la leo. Tuzo ya Mei Mosi ya zua tafrani TRC, utafahamu ni tafrani gani hiyo kwenye Mwananchi. Habari hiyo ipo kwa upana kabisa. Watanzania wawili wakamatwa Kenya kwa biashara ya dhahabu feki. Utasoma habari hiyo pia kwenye Mwananchi ya leo. Ni Watanzania gani wamekamatwa kwa dhahabu feki ya aina gani? Yote hiyo kwenye Mwananchi wameandika kwa upana kabisa. Tuangazie habari kwenye Thecitizen ambao wanaandika habari zao kwa lugha ya Kiingereza. Habari yao kubwa leo wameandika sababu za China kuongoza kwa wawekezaji kutoka nje kuja kuwekeza kwenye nchi za Afrika na Tanzania kwa ujumla. Utasoma habari hiyo kubwa kabisa leo. Wameandika uchambuzi mzito wa sababu hizo za China kuwa na wawekezaji wakubwa ama wawekezaji wengi kutoka huku kuja kuwekeza huku Tanzania. Habari nyingine, kodi na tozo chanzo cha biashara nyingi Mtwara kufungwa. Utafahamu habari hiyo ya kibiashara pia kutoka pale mkoani Mtwara, kwa nini maduka mengi na biashara nyingi zimefungwa kwenye mkoa huo. Utafahamu sababu na maelezo ya wafanyabiashara kutoka pale mkoani Mtwara. Bosi wa UDART na mkewe wafutiwa mashtaka kisha wakamatwa tena kwa mashtaka mapya. Ni habari ya mahakamani jana hiyo ilitokea baada ya bosi wa UDART kufutiwa mashtaka yeye na mkewe na washtakiwa wengine, lakini pia kupewa mashtaka mapya na kukamatwa tena. Habari hiyo nzima na sababu za mashtaka hayo mapya utasoma kwenye Thecitizen. Habari nyingine nyingi za kibiashara pia usikose nakala yako ya leo. Tuangazie habari za michezo kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Habari kubwa ni usajili kwa sasa kwenye Mwanaspoti. Habari yake kwenye ukurasa wa mbele wameandika imekaaje, vichwa vitano vinasepa Simba. Ni vichwa gani hivyo? Wameandika Mwanaspoti habari hiyo kwa upana kabisa kwenye ukurasa wa mbele, lakini pia ukurasa wa pili habari hiyo ipo, utasoma kwa upana uweze kufahamu ni kina nani wanaondoka Simba na nani ambaye anakuja Simba kwenye tetesi hizi za usajili kutoka kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Ajibu Makambo watikisa Yanga, bado ni habari za usajili pale Yanga, utafahamu wametikisa kwa staili gani kuelekea kwenye usajili wa ligi kuu Tanzania bara. Usikose nakala yako ya Mwanaspoti ya leo. Zahera noma aigomea TFF upya, ni habari pia kutoka pale Yanga, inamhusu kocha wa timu hiyo Mwinyi Zahera. Utafahamu kagomea nini TFF kwenye Mwanaspoti la leo. Habari hiyo ipo kwa upana kabisa. Habari ya kimataifa kwenye ukurasa wa nyuma wa Mwanaspoti wameandika roho mbaya, Madrid ilipanga kuwakomoa Barcelona kupitia kwa Eden Hazard, ni kiungo huyu mshambuliaji wa timu ya Chelsea. Wameandika roho mbaya, Madrid ilipanga nini basi kuwakomoa Barcelona. Soma habari hiyo nzima kwenye ukurasa wa nyuma wa Mwanaspoti la leo. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo hutakiwi kuyakosa kwenye magazeti yetu matatu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Nunua gazeti lako mtaani kwako popote pale ulipo uweze kusoma habari hizi kwa undani kabisa. Lakini tovuti za magazeti haya kwa majina hayo hayo zinapatikana mtandaoni, unaweza ukasoma habari hizi na nyingine nyingi ambazo zipo tayari pale. Lakini pia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram ni sehemu ya wewe kupata taarifa hizi kwa muda muafaka kabisa. Lakini pia jisajili kwenye akaunti yetu ya YouTube ya MCL Digital ambayo unatizama kwa sasa, ambayo inakupa fursa ya kutizama habari hizi kwa njia ya video muda wote ambapo tunazipata na kukuwekea hapo. Mimi naitwa Exaudi Mtei, nikutakie tu asubuhi njema.
Subscribe MCL Digital.